Labda chanzo cha kuchelewa yani ni jambo gani? Maana tunajua ni kitambo sana.
Ya, ni kweli swala la stendi limechelewa, lakini nafikiri mwandishi unafahamu utaratibu wa serikali ulivyo. Ya, ila tu mimi nachoamini na nachotoa nasaha kwamba stendi itajengwa mtaa BONDENI, kata ya MURIET. Sasa hivi serikali iko katika hatua za mwisho na tulishakaa vikao, mkandarasi akawa tayari ashapatikana ambaye atajenga pia na soko la kisasa Morombo, atajenga na kipande cha lami kutoka mwisho wa lami mpaka stendi, na stendi yenyewe pia atajenga. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya uhakika, ni uhakika kwa sababu serikali haiwezi ikahadaa wananchi wake kwa swala kubwa kama hilo.
Na kulikuwepo na taarifa ya kwamba itahamishiwa Olasiti. Hizi taarifa ulizipata labda za chini chini?
Ya, hizo taarifa zipo, lakini unajua panapokuwa na jambo zuri lazima kunakuwa na wapotoshaji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu tulishafanya survey na mtendaji wangu wa kata kwenye hayo maeneo, tukaangalia mipaka, tukathibitisha kabisa. Kwa hiyo mimi naamini soon, muda wote stendi itaanza kujengwa katika mtaa wa BONDENI, kata ya MURIET.
Picha ikoje kwa msikilizaji? Naam. Nataka kufahamu picha ikoje kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza. Tayari mmeanza labda kuzungushia uzio eneo ambalo stendi litajengwa au ni kipi ambacho kimefanyika, au mmepima tu yani ikaachwa hivyo?
Uzio bado, lakini eneo lenyewe kabisa tunalifahamu, lina ukubwa wa hekari 30 ambalo ndilo hasa litakalojengwa stendi.
BT Busy Traffic.